Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Kwamba watoto wao matokeo yao hayajatolewa na baraza, na wazazi hao walikuwa wanaomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aingilie kati kuwasaidia wapate haki yao. Walikuwa wanaomba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aingilie kati ili wapate haki yao, na vile vile walikuwa wanaomba Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia aingilie kati ili wapate haki yao. Moja kati ya masuala waliozungumza ni kwamba katika vituo vya mtihani sio wanafunzi wote waliofutiwa matokeo, wako ambao wamefutiwa na wengine ambao walikuwa kwenye chumba hicho hicho cha mtihani hawakufutiwa matokeo, na nadhani mmoja akatuhumu kwamba inawezekana ni watoto wa vigogo ambao matokeo yao hayakufutiwa, na hizo ni tuhuma nzito sana. Kwa hiyo sisi tumekutana uongozi wa baraza, tumezungumza, tumepitia kila kundi la wale ambao matokeo yao yamefutwa, tumejiridhisha na tungependa kutoa taarifa ifuatayo. Wanafunzi waliofanya mtihani huu wa kidato cha nne walikuwa 560,335. Katika hao wanafunzi ambao wamefutiwa matokeo ni 337. Hii ni asilimia 0.06 ya watahiniwa wote. Ni asilimia ndogo sana, lakini bado inagusa Watanzania wenzetu. Vile vile wako wanafunzi wengine 20 matokeo yao hayajafutwa, yamezuiwa kwa sababu uchunguzi bado unaendelea, na utakapokamilika baraza litachukua hatua stahiki kulingana na matokeo ya uchunguzi. Katika wanafunzi waliofutiwa matokeo wako wanafunzi wanne waliandika matusi kwenye scripts, kwenye vitabu vyao vya kuandika majibu, na matokeo yao yamefutwa kulingana na kanuni ambazo zinaongoza uendeshaji wa mitihani. Wako wanafunzi 51 waliokutwa kwenye vyumba vya mitihani wakiwa na maandishi yasiyoruhusiwa kwenye vyumba vya mitihani, na wanafunzi wote wanafahamu na wanakumbushwa kabla ya kuingia kwenye vyumba vya mitihani. Wengine walikutwa na notes ama vitabu au booklets, wasimamizi waliwakuta, na kama kanuni inavyosema matokeo yao yalifutwa. Wako wanafunzi 10 walikamatwa na ama simu ama smartwatch kwenye vyumba vya mitihani. Wanafunzi wote wanajua hawaruhusiwi kuingia na simu au smartwatch kwenye vyumba vya mitihani, na wanakumbushwa wakati wanapoingia, na wanajua wakikamatwa navyo matokeo ya mitihani yao inafutwa kulingana na kanuni. Wako watahiniwa 9 wenyewe hawakwenda kwenye vyumba vya mitihani, walituma watu wengine wakawafanyia mitihani na walikamatwa na wasimamizi, kwa sababu picha za watahiniwa wote zipo na namna ya kuverify ni nani amefanya mtihani wanafahamika. Hao 9 wote ambao walienda kufanya wengine mitihani walikamatwa, walipelekwa polisi, lakini wale ambao walitakiwa wafanye mitihani matokeo yao haya yamefutwa. Hata kama alifanya mtihani matokeo yenyewe yamefutwa. Wako wanafunzi 27 walikamatwa wakisaidiana katika chumba cha mitihani kinyume na kanuni za mitihani, na wenyewe matokeo yao yamefutwa. Wako watahiniwa 6 matokeo yao yamefutwa kwa sababu ya kutumia jukwaa la WhatsApp kusaidiana katika mtihani. Hii imetokea katika shule inaitwa Mnemonic Academy Zanzibar, ambapo mtahiniwa mmoja aliingia na simu kwenye chumba cha mitihani, akapiga picha mtihani huo, akamtumia mwenye shule. Mwenye shule huyu akaorganize majibu. Majibu yakarushwa kwenye WhatsApp group.
Katika watahiniwa walikuwa wanafanya mtihani, ukimwacha huyu mmoja ambaye alikutwa na simu, wako wengine watano wapo walikuwa katika hilo WhatsApp group, hawakukamatwa na simu, lakini walikuwa katika hiyo WhatsApp group. Matokeo yao yamefutwa kwa sababu hii ni jitihada za kudanganya. Unaweza ukawekewa majibu kwenye simu yako, ukatoka kwenda kujisaidia, ukaangalia majibu, ukarudi tena katika mtihani. Kwa hiyo hapa watahiniwa sita matokeo yao yamefutwa. Kwa maana hiyo, huyo mmoja aliingia na simu ambalo lenyewe ni kosa, piga picha mtihani, pelekea mwenye shule, mwenye shule akaorganize majibu, halafu akarusha kwenye group. Kwenye group hili tumeweza kuidentify watano ambao ni watahiniwa walikuwa kwenye chumba cha mtihani. Ni wazi kwamba hapa kulikuwa na udanganyifu. Lakini wapo watahiniwa wengine 20 waliofanya mtihani pale, matokeo yao yamezuiwa, hayajafutwa. Kwa sababu katika ile WhatsApp group ambayo majibu yalirushwa kuna majina 20 ambayo hayalingani na waliofanya mtihani, hayafahamiki ni akina nani. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea kuhakiki kabisa kwamba waliokuwa na zile namba za simu ni kina nani, na matokeo yake yatakapatikana, baraza litachukua hatua stahiki. Lakini kesi hii nayo ipo polisi kwa ajili ya uchunguzi. Na hii academy imefutwa kama kituo cha mtihani na ni kati ya zile shule ambazo tutaangalia kama tuzifute moja kwa moja usajili wake. Wako wanafunzi 206 wamefutiwa matokeo kwa sababu ya kufanana kusiko kwa kawaida kwa majibu waliotoa kwenye mitihani yao. Kati yao wanafunzi 140 wanatoka katika shule na kituo cha Takafa ambacho ndio mliona wazazi wanaandamana, na watahiniwa 66 wanatoka katika kituo na shule inaitwa Twibhoki.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.